Adrian Nyengela, yes, yeye ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amekuja kutupatia taarifa nini kimepangwa na watu gani watakuwa hapo kutoa hiyo elimu ya ujasiriamali. Fuatilia na mimi mwanzo hadi mwisho, afu uliza maswali tena. Kumbuka ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, binti anaitwa Glory Adrian Nyengela. Karibu sana kwenye mada. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana hapa ndo Channel 10. Naamini ulikuwa unahitaji kuwepo hapa na kuzungumza na Watanzania, waambie wazazi na vijana ambao wanafuatilia kwamba kuna wiki 8 za kutosha, maana yake tunazungumzia bado miezi miwili ya kutolewa elimu ya ujasiriamali. Haya, kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa nini leo tunazungumzia ujasiriamali katika chuo kikuu? Ni tofauti na siku za nyuma huko. Leo tunaweza kufundishana, kuna taarifa juu ya ujasiriamali. Nini hasa kikubwa kimetokea ama mmeona nini katika maisha msema kumbe ukisoma tu udaktari, sijui masomo mengine, engineering na kadhalika, lazima ni vyema tuwe na elimu ya ujasiriamali. Waambie watazamaji. Karibu.
Kwanza ujasiriamali ni kitu ambacho tunaishi nacho katika maisha. Kwa hiyo kama vijana wa chuo kikuu tumeamua kujihusisha apart from tunachokisoma, tunaamua kujihusisha pia na shughuli mbalimbali kama ujasiriamali. Kuna hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna kozi ambayo inaitwa Da Enterprises Cambridge Development Initiative, kifupi ni CDI. Hii kozi inatolewa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Cambridge ambao wanakuja wanakutana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na wanafunzi kutoka vyuo vingine mbalimbali Tanzania. Lakini meeting point yenyewe ambayo kozi inatolewa ni pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni kozi ambayo inatolewa kwa muda wa wiki 8 ambapo vijana mbalimbali hao ambao watakuwepo watafundishwa ujasiriamali, mbinu za ujasiriamali, jinsi ya kuwa wajasiriamali wazuri mtaani na jinsi ya kuwa imara katika ujasiriamali. Kwa hiyo hii kozi baada ya mwisho wa kozi kuna kuwa na kama tamasha, kongamano ambalo vijana watatakiwa wale ambao wameparticipate katika hii kozi nzima watatakiwa ku pitch business idea zao ambazo wamekuja katika wamezijenga katika kipindi cha kozi nzima muda wa wiki 8. Watapitch na washindi watapewa.
Upishi ni kufanya nini? Mtazamaji wangu basi hiyo Kiingereza.
Kupitch wataelezea idea zao mbele ya makampuni mbalimbali na wawekezaji mbalimbali ambao mshindi atapewa kiasi cha pesa ambayo itamwezesha kuweza kuanza kuendeleza biashara yake. Na pia wale ambao hata hawajashinda biashara zao bado zitakuwa zitapelekwa katika makampuni mbalimbali ambayo zitaweza kuendelezwa. Hii kozi inafanyika na wanafunzi. Tofauti ya hii kozi na kozi zingine ni kwamba hii hapa inafanyika na wanafunzi, kuna uhusiano kati ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Cambridge na chuo kikuu na vyuo vikuu vya Tanzania. Kwa hiyo wale vijana wanakuja pale na tamaduni zao na vitu vyao ambavyo wanatoka navyo kule ambao wanashare na wanafunzi wa Tanzania. Kwa hiyo kunakuwa kama vile kuna ushirikiano kati ya hivi vyuo viwili na vyuo vingine. Pia katika hilo tamasha ambayo tutalifanya mwezi wa 9, mwanzoni wa mwezi wa 9, ambao vijana wataweza kuelezea business hizo idea zao za kibiashara. The project itakuwa inaitwa Tengeneza Tanzania Together. Kwa kauli mbiu ya hiyo siku ya tamasha hilo au kongamano litakuwa Tengeneza Tanzania Together. Tumeiweka hivyo Tengeneza Tanzania Together ili tuweze kuleta maana kwamba Tanzania ndio imewekwa msingi neno la katikati, kwamba inaunganisha neno la Kiswahili na neno la Kiingereza. Tengeneza, make Tanzania, na together pamoja, kwamba wanafunzi wa Cambridge na wanafunzi wa vyuo vikuu vya Tanzania wanakutana pamoja kuitengeneza Tanzania wote kwa pamoja kupitia vile vitu watakavyojifunza, tutakavyojifunza kipindi muda wote wa kozi ya hivyo.
Haya, umezungumza kwamba kuna hiyo kozi ya ujasiriamali kwamba wanafunzi wanasoma. Naomba unisaidie, ni wanafunzi wa aina gani ambao wanaingia hapo? Ni wanafunzi wote chuo kikuu cha Dar es Salaam wanapaswa kuingia hapa na kufanya kozi hiyo ya ujasiriamali, ama kuna wanafunzi ambao kwamba ili watimize masomo yao wanatakiwa kupata kozi?
Hii kozi ni fursa kwa wanafunzi wote ambao wako vyuo vikuu. Kwa hiyo huwa inatangazwa, mtu yote ambaye anajisikia kujiunga na hii kozi anaweza kujiunga. Atatuma maombi yake kupitia Ukurasa wetu ambao umeandikwa Da Enterprises, ukiuangalia kwenye mtandao Da Enterprises, ambao atatuma maombi, ambayo maombi yanahitajika mtu utoe, uelezee kidogo idea, wazo lolote la kibiashara ili uweze kuingizwa katika kozi. Ukiingizwa wanafunzi wanachujwa. Mwaka huu tuna wanafunzi 45. Kwa hiyo tushachuja wanafunzi, wako wanafunzi 45 na kozi rasmi
Kwa nini mmechuja? Kwa nini usiingie wote?
kwa sababu wana apply watu wengi na kila mwaka inafanyika. Kwa hiyo tunatoa nafasi kila mwaka kwa wanafunzi wachache. Kwa hiyo na kulingana na bajeti iliyopo ya kozi tunaweza ku accommodate wanafunzi tu 45 kwa kila mwaka, lakini kila mwaka inakuwepo kwa vijana wanaweza waka apply. Tangu kozi imeanza ni miaka 4 sasa hivi, imeanza 2013.
Toka kozi hii ianze, nini mafanikio yake na mafanikio baada ya kwamba alipatikana mshindi na mshindi alishinda akapewa zawadi kwa maana ya fedha ambayo kama ametumia katika kuendeleza wazo lake la biashara. Nisaidie, niambie faida ambayo inaonekana leo ukisema huyu ni matokeo ya hizi kozi za ujasiriamali, amefanya 1 2 3 na kinaonekana kwa kila mmoja. Karibu.
Faida ya hii kozi kwanza, moja ya faida kubwa ni kwamba wanafunzi wa vyuo vya Tanzania wanakutana na wanafunzi wa vyuo vikuu vya Cambridge kwa muda wa wiki 8. Wanajifunza, tunabadilishana mawazo, kwa tunaweza tunajifunza mengi kutoka kwa wenzetu wanachokifanya. Na ukiangalia chuo kikuu cha Cambridge ni moja ya vyuo vikubwa duniani. Kwa hiyo tunaweza kujua nini wanachokifanya mpaka wanaweza kuwa watu wakubwa. Na pia moja ya mafanikio mengine ni kwamba wale washindi huwa wakishapewa hizo hela wanaenda wanaendeleza biashara zao. Mmoja ambaye ni matunda ya hii kozi ni Ahad Katera kutoka kampuni ya Guave Company Limited. Ni alishinda mwaka juzi na kampuni yake mpaka sasa hivi tunaona ikifanya vizuri na ukitafuta kwenye mtandao unaiona inafanya vizuri, na yeye alifanya hii kozi kwa muda wa wiki 8 na akaweza kushinda. Pamoja na wengine tunapata experience, tunaweza kujitengeneza kuwa watu wajasiriamali wazuri. Na pia hata mimi mwaka jana nilifanya hii kozi kama mshiriki, na mwaka huu nimeweza kuchaguliwa kama kiongozi wa hii kozi ambaye nafanya kama events director wa program nzima. Kwa hiyo kijana anaweza kujitengeneza kuwa mjasiriamali, pia kuwa kiongozi bora na kupata opportunities nyingine zaidi ya hapo. Na pia hii kozi nimeongelea sana swala la ujasiriamali, lakini Cambridge Development Initiative kwa ujumla ina vitu vinne vingine zaidi ya ujasiriamali. Ina project pia za elimu ambayo inaitwa Education Project, pia ina project za afya, health project, na pia ina project ya engineering. Kwa hiyo kila project kuna viongozi wake na kila project wanasimamia, wanafanya mambo mbalimbali. Kwa mimi niko zaidi kwenye entrepreneurship ya ujasiriamali kwa sababu mwaka jana nilifanya ujasiriamali zaidi.
Haya, mpenzi mtazamaji, tunazungumzia hapa ni elimu ya ujasiriamali ambayo itafanyika kwa wiki 8 tumeambiwa hapa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, ikihusisha wanafunzi wa Tanzania kutoka University of Dar es Salaam na wanafunzi kutoka Cambridge University. Hii ni chuo kikuu kikubwa duniani, wanakutana pamoja hapa kupeana elimu. Mpenzi mtazamaji, kumbuka tunazungumzia hapa elimu ya ujasiriamali. Inawezekana uko nyumbani unafuatilia kipindi. Hebu tuzungumze kwa wanaofuatilia hii kipindi hivi sasa, wanafaidika vipi wao? Kwa sababu wanasikia kwamba kuna vijana 45 wataingia pale, wakati nje kuna mamilioni ya vijana hawajapata elimu hii na wanahitaji kupata elimu hii ili waweze kujiajiri ama kuingia katika ujasiriamali pia. Unadhani hawa kuna effect gani inakuja, positive effect inakuja vipi katika taasisi, katika jamii inayotutazama hivi sasa?
Positive effect ni kwamba hata kama hajapata nafasi ya kujiunga sasa hivi, ana nafasi tena mwakani kwa sababu huwa anachukua wanafunzi kila mwaka. Na pia wale vijana ambao wanafundishwa ujasiriamali, wanafundishwa kwenda kuleta mabadiliko katika jamii ambao wanaenda kuitumikia. Kwa hiyo zile mawazo ya kibiashara wanafundishwa yale mawazo yaweze kuleta impact katika jamii, hasa katika mambo ya afya, kila sekta ya afya, kila sekta ya Mambo ambayo yanafanyika katika jamii. Kwa hiyo hata yule kijana ambaye hajaweza kuingia anaweza akajifunza kwa yule ambaye ameingia, kwa zile ma results ambazo anaweza akazileta akishafanya hii kozi. Na pia vijana ambao wako katika hii kozi, kuna muda huwa wanaambiwa waende mtaani wakakutane na vijana wengine ndani katikati ya hii kozi, kati ya wiki ya 4 au wiki ya 5 wanaenda nje ya chuo, wanakutana na vijana mbalimbali, wanakuwa wanauliza changamoto wanazopitia. Kupitia zile changamoto ambazo vijana wanapitia, wale wengine ndo wanaweza wakaleta mawazo ya kibiashara. Kwa mwingine anaweza akaleta wazo ya kibiashara kwamba changamoto kwamba vijana hawana ajira, na akatengeneza wazo la kibiashara kulingana na lile tatizo, kwa likamnufaisha yule kijana mwingine. Na pia ile conference ambayo inafanyika mwezi wa 9, ilo tamasha ambao wanafunzi wataelezea idea zao za kibiashara kwa wawekezaji na makampuni mbalimbali, vijana wengi huwa wanaruhusiwa kuja kuangalia. Tunachukuaga vijana kama kuanzia 300 mpaka 500 ambao wale pale wanaweza wakajifunza wenzao wameweza kufanya nini, wakaona mawazo ya kibiashara waliotengeneza, na wao wenyewe wakapata ile hamasa ya kuweza kujitengeneza wenyewe, hata wakiwa nje ya hii kozi, hata wakiwa wenyewe huko majumbani mwao.
Haya, umesema kwamba wewe ulishiriki mafunzo haya na ambayo leo imekufanya umekuwa kiongozi juu ya haya elimu hii ama mafunzo haya, umekuwa ndio sema nini event director.
Ndiyo.
Nisaidie sasa, na kwa elimu ulioipata, nini kinaanza huku mtaani? Mtu akikwambia bwana mimi sina pesa kufanya mtaji, na mimi bwana sina fedha, sina fedha, sina fedha. Nisaidie katika elimu uliyoipata, hebu tujaribu kuishirikisha kwa jamii. Tunatakiwa tuanze nini kwanza kufikiria? Tuwe tuna fedha ndio tufanye biashara, au tuwe tuna wazo ndio tufanye biashara? Nini kinatakiwa kuanza hapo?
Kulingana na jinsi nilivyofundishwa na jinsi inavyotakiwa, ni kijana au mtu ambaye anataka kufanya biashara inabidi uwe kwanza na wazo la kibiashara. Nakumbuka sisi tulikuwa tuna wazo letu la kibiashara kipindi mimi ninafanya hii kozi, ambapo tulikuwa washindi wa pili ndani ya project ya ndani ya kitengo cha WASH ambayo ni Water Sanitation and Hygiene. Kwa hiyo tulikuja na wazo la kibiashara ambapo tulihitajika kutengeneza business proposal. Zile business proposal tuliweza kuzipeleka kwa wawekezaji na makampuni ambao wao walivyotusikiliza kwa makini wakaweza kutupa hela ya kuweza sisi kuendelea na wazo letu la kibiashara, hata kama mpaka sasa hivi haijaanza kwa sababu bado tunamalizia mikataba kwa ajili ya kuanza hiyo biashara yetu, lakini tuliona kwamba ukiwa na wazo unaweza ukamfuata hata mtu, wazo lako ukalijenga vizuri, ukalitengeneza vizuri, ukifata kampuni au ukifata mwekezaji yoyote ambaye nia yake ni kuleta mabadiliko katika jamii, unaweza ukaendelea mbele. Kinachohitajika ni wewe uwe utengeneze format nzuri, business proposal nzuri ambayo inaweza ikamvutia yule mwekezaji aweze kukupa zile pesa za wewe kuanza ile biashara yako. Kwa hiyo cha kwanza ni uwe na wazo la kibiashara. Vijana inabidi tukae chini tuangalie matatizo yanayotuzunguka, tutengeneze biashara kulingana na matatizo ambayo yanatuzunguka
Aha, kwa hiyo kumbe kila tatizo unaona mbele yako usichukue kama tatizo bali chukua kama fursa.
kama fursa.
Okay, mpenzi mtazamaji, na mimi nafuatilia kipindi tunazungumza hapa elimu ya ujasiriamali ambayo tutafanyika ndani kwa wiki 8 katika chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa. Wanafunzi 45 watahusika kupata hiyo elimu kutoka kwa wanafunzi wenzao wanaotoka Cambridge University, watakaa pamoja pale. Lakini kumbuka mwisho wa kozi hiyo kutakuwa kuna uwakilishaji wa mawazo ya biashara na mshindi atapata fedha taslimu itakayomsaidia kuanzisha ama kusimamia wazo lake la biashara. Mpenzi mtazamaji, tafadhali tafuta laini ya simu tuzungumze sote, piga simu tuzungumze pamoja hapa, uliza maswali katika haya tunayozungumza hapa, ama toa maoni yako na mtazamo katika tunazungumza. Wakati wasubiri simu, hebu tuzungumze pamoja hapa. Hapa ni wanafunzi 45 kutana chuo kimoja cha Dar es Salaam hapa, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tanzania kuna vyuo vikuu vingi sana. Kwa hivyo vikuu vingine mnawafikiaje hawa wanafunzi?
Wazo langu hapa ni kwamba ama maoni yangu kwamba tunawafikia ni kidogo katika wengi ambao tunawacha huko nje, japo umeniambia hawa 45 ndio wanakuwa chachu, wanasema chachu kidogo chachisha donge kubwa, wanasema hivyo na kama sijakosea, lakini tumewafikiaje sasa moja kwa moja ili waje wapate huduma hii ama elimu hii?
Hii application huwa inakuwa kwa vyuo vyote, maana ni tangazo ambalo linatolewa kwa muda wa kipindi kama cha miezi 6. Wanafunzi inaonekana kwamba wanafunzi wengi ambao wanajiunga katika hii kozi ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ni wanafunzi wengi ambao ili tangazo la kozi huwa linatangazwa kwa vyuo vyote, lakini ni kwa sababu ya ratiba ambayo imewekwa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndo kinafungwa kati ya kipindi cha mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9, ambao na wale wazungu wao wanaita kama sama. Kwa hiyo vyuo vingine unakuta tunatofautiana nao ratiba, kama vyuo kama Mzumbe, vyuo kama vyuo vingine vya Tanzania, unakuta kipindi ambacho sisi tuko likizo na wale wazungu wako sama, wao ndo muda ambao wako shuleni. Kwa hiyo tunatofautiana ratiba na wanafunzi wengi, ila hata hivyo mwaka huu kuna wanafunzi wa vyuo vingine ambao wameshiriki, ambao mmoja wengine ni kutoka St. Joseph University. Kwa hiyo ni tangazo ambalo linatolewa kwa wanafunzi wote, sema wengi huwa hawajiungi kwa sababu ya ratiba zilizopangwa ziko tofauti na ratiba yale wanafunzi wa Cambridge wanaokuja.
Aha. Ndio hawa wanafunzi ili kushiriki pamoja na kuandika.